Huku tetesi zikizidi kusheheni kuwa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi anatarajiwa kuangusha mtetemeko wa kisiasa nchini kwa kuvunja chama chake cha ANC na kujiunga na chama tawala cha UDA kama mmoja wa manaibu wa chama hicho. Viongozi wakuu wa chama cha ANC wanaendelea kupinga uwezekano wa chama cha ANC kuvunjiliwa mbali.
Mkataba wa vyama katika Registrar of Political Parties huwa una muda wa miaka 5. Kwa hivyo ni kweli mazungumzo yatakuwa katika viongozi vyetu ambao wako katika vyama tanzi vya kwanza, na kama mchakato kama huu ni wa mazungumzo, wacha waendelee kufanya mazungumzo yao, lakini sisi, mimi nikiwa kama Secretary General, ni kuendelea kuboresha chama wanapoendelea na mazungumzo yao, alafu ndio tutajua wanasema nini, alafu tuchukulie hapo.
Omboko ambaye ndiye mbunge wa Emuhaya anasema kuwa ANC inafanya mazungumzo na vyama vingine ili kuboresha muungano wa Kenya Kwanza. Aidha, amesisitiza kuwa ANC ina uhuru wa kufanya mazungumzo yoyote kuhusu chama na kupeana mwelekeo kwa wanachama bila kuzua hali ya taharuki.
Mkataba wa vyama katika Registrar of Political Parties huwa una muda wa miaka 5. Kwa hivyo ni kweli mazungumzo yatakuwa katika viongozi vyetu ambao wako katika vyama tanzi vya kwanza, na kama mchakato kama huu ni wa mazungumzo, wacha waendelee kufanya mazungumzo yao, lakini sisi, mimi nikiwa kama Secretary General, ni kuendelea kuboresha chama.
Wakati huo huo, mbunge huyo amewataka wakazi na viongozi wa eneo la magharibi ya Kenya kuheshimu viongozi wakuu kutoka eneo hilo, akisema spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ndio viongozi ambao jamii hiyo inajivunia kufanya maamuzi ya kisiasa kwa niaba ya jamii ya Mulembe.
Viongozi ambao wanatoka sehemu hii ya magharibi, ikiwemo jamii zote zikiwemo wa Mount Elgon mpaka Busia, Teso na Terik kutoka Vihiga, waweze kuwa na heshima kwa viongozi wao ambao wako mbeleni, haswa wakiwemo viongozi wawili ambao tuliweza kuwataja pale ndani, akiwemo kiongozi Musalia Mudavadi na kiongozi Wetangula, sababu kwa wakati huu wao ndio viongozi wetu ambao wako pale mbele, na tuliweza kuelezana kwamba hata ukiwapiga vita wewe wenda una roho mbaya tu, sababu hautachukua zile positions zao.
Omboko amewataka wanachama wa chama hicho na wakazi wa magharibi kujitokeza kwa wingi kupeana maoni yao kuhusu mswada wa kifedha wa mwaka 2024, akisema hiyo ndiyo njia kipekee itakayofanikisha mchakato wa maamuzi ya kiuchumi na kuweka pesa mfukoni mwa raia.
Public participation itakuwa ya maana sana. Kwa hivyo nawaambia wana ANC, tunapokuwa na public participation hapa Bungoma, mjitokeze kwa wingi muweze kwa hiyo public participation, mutoe maoni yenu kwa hiyo finance bill na bill zingine ambazo pia zinakuja. Lakini kama chama sisi tuna support uwepo wa kuwa na uchumi bora na pesa mfukoni.
Isaac Musyoka, Undugu TV.